Raia wa Tanzania wapatao 206 waliokuwa nchini Sudan wamerejeshwa leo hii na serikali kufuatia mapigano yanayoendelea nchini humo. Raia hao ni wanafunzi, wafanyikazi wa balozi pamoja na raia wa kawaida. George Njogopa na taarifa hii.
Watanzania hao ambao asilimia kubwa ni wanafunzi wanaosoma nchini humo waliwasili leo kwa kutumia ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL iliyotuma na serikali kama hatua kwa nusuru kufuatia mapigano yaendelea kushuhudiwa nchini humo tangu wiki iliyopita. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere, raia hao wakiwa wameambatana balozi wa Tanzania nchini humo walilakiwa na waziri mambo ya nje wa Tanzania pamoja na ndugu na jamaa zao. Safari yao ya kujinasua kutoka Khartoum hadi Dar es Salaam inataja kuwa ni ya milima na mabonde, wakisafiri kwa miguu na mabasi kutoka mji mkuu wa Sudan hadi mji ulioko jirani na Ethiopia. Waziri wa mambo ya nje Stergomena Tax amesema imekuwa jambo la heri kwa Watanzania kurejea nyumbani wakiwa salama.
Wote wako salama, wako kama wawili mmewaona kwamba wakichukuliwa pia kwa wheelchairs ambao tayari tumekwisha fanya utaratibu wa kutoka hapa moja kwa moja, ambulance iko pale inawapeleka hospitali waweze kupata matibabu au huduma, lakini hali zao sio za kutisha. Katika hali kama hii kutakuwa na mishtuko, kwa hiyo kuna wale watakaoshtuka ambao watahitaji kupata huduma baada ya hapo, lakini hapo ndio tulipofikia. Tunawashukuruni sana.
Watanzania hao ni sehemu ya raia wengi wa kigeni wanaosafirishwa na mataifa yao kurejea nyumbani kwa hofu ya usalama wa maisha yao kutokana na mapigano yanayoendelea yakihusisha kikosi cha jeshi la Sudan na kikosi cha RFS. Akizungumza baada ya kuwasili nchini, mmoja wa wanafunzi hao hakuwa na mengi ya kusema mbali ya kushuhudia adha aliyopitia, huku akitafakari falsafa ya amani na mshikamano.
Tunashukuru sana na tuombe Mwenyezi Mungu azidi kutupatia amani katika nchi yetu. Swala la amani limekuwa ni swala muhimu sana. Ukienda katika hizo nchi zingine ukipata nafasi ndio utakuja kujua namna gani unahitaji kulinda amani ya nchi yako.
Balozi wa Tanzania nchini Sudan Salim Kombo amesema upo uwezekano mkubwa kwa Watanzania wengine waliosalia nchini humo, akimaanisha kuwa uwezekano huu unatokana na pengine kukosa taarifa za sehemu wanazoishi pamoja na shughuli wazifanyazo. Serikali haijasema lolote iwapo itatuma tena ndege nyingine iwapo kutajitokeza idadi kubwa ya Watanzania wanaendelea kukwama nchini humo kutokana na mapigano hayo yanayoendelea.
Na hatimaye leo hii tumepata furaha kubwa sana kwa kuwaona vijana wetu wakiingia katika ardhi yetu yenye amani na utulivu.
Licha ya Tanzania kutopakana moja kwa moja na taifa hilo la Sudan, lakini duru za habari zinaonyesha kuwepo kwa mwingiliano mkubwa raia pande hizo mbili kutokana na mahitaji ya kibiashara na fursa za kielimu.